Hivi karibuni watu wasiojulikana wametoa kauli ambayo imetushtua na kutukasirisha sana. Walimtishia mwananchi mwenzetu Maxence Melo, mkurugenzi wa Jamii Forums, kwamba asipotimiza matakwa yao watamuua na kwamba Watanzania tutampigia kelele na kumsahau baada ya miezi 6. Vyombo vyetu vya dola na wananchi wote tunajua Rais Samia na mwanaye Abduli ndio wanaofanya utekaji na mauaji ya Watanganyika. Napenda kuwataarifu hawa wahalifu wawili kuwa hakuna hata mmoja mliyemteka aliyesahaulika. Damu zao hazijamwagika bure. Iko siku mtasema yote mliowafanyia na mtawajibishwa kwa ukatili mliofanya. Msijione mko salama, nyinyi ni wafungwa watarajiwa. Tunawafungulia kesi katika mahakama za kimataifa, kwani hamjavunja sheria za Tanzania tu bali pia na za kimataifa. Kiburi cha Samia anayejiita chura kiziwi kimemfikisha hapa alipo. Samia ni rais pekee wa Tanzania aliyempa mwanaye laana ya kuwa adui wa taifa. Kuanzia Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete na Magufuli, hakuna hata mmoja aliyefanya kosa kama hilo la kumtumia mtoto wake kuua wananchi wenzake. Mbaya zaidi, kiburi cha Samia kimemfanya afikiri yeye ni amiri jeshi mkuu, hivyo ana uwezo wa kutumia vyombo vya dola kututawala kwa mabavu kama mkoloni mweusi au kaburu wa Afrika Kusini. Samia ni saratani ya mustakabali wa taifa, hana manufaa yoyote na ni mzigo mkubwa usiobebeka. Lakini pamoja na haya yote, Rais Samia bado una nafasi ya kujiepusha na balaa linalokusubiri au walao kupunguza makali yake. Kwa mara ya mwisho na kushauri tena, watafute Askofu Gwajima na Balozi Polepole. Watakusaidia kutoka kwenye shimo hili ulilojichimbia wewe na mwanao Abduli. Sisi wananchi wenye nchi tutafanya maandamano ya amani nchi nzima ili kurudisha mamlaka ya serikali mikononi mwa umma. Vyombo vya dola vinapaswa kuelewa kwamba hii ni vita kati ya wananchi na serikali batili, hivyo basi msiingilie. Watanganyika na Wazanzibari wote, tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ya ukombozi wa nchi zetu. Tujiandae.